Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena kwa video yetu nyingine mpya kwa siku ya leo. Habari mpya, habari ya sasa ni unaona jeshi la Israeli likiwa linabomoa nyumba za wamaskini wale kule Palestine. Linaanza kubomoa nyumba za Wapalestine kwa siku nyingi sana, ambaye walikuwa wanajificha kwa nyuma, lakini kamera za siri na watu waliofanya wameenda kurekodi hizo video. Kila saa alikuwa anafanya tukio lake. Hapo unaangalia Israeli anavunja nyumba za Wapalestine. Kwa nini anavunja zile nyumba za Wapalestine? Kila akiulizwa anasema ni nyumba za Hamas ambazo ni mahandaki wanaojificha. Sasa sisi tunafanya juu na chini ili kuwateketeza hawa wasipate ile nafasi ya kujiunda tena kuendelea na maisha mengine. Anasema Hamas wanajificha chini ya nyumba za watu, wanajificha chini ya maofisi, wanajificha chini ya mahospitali, yani zile sehemu public watu wanazotumia za serikali au ziwe za raia kabisa. Sasa wao wanaenda zile sehemu, wanaenda kuvamia, wanavunja vunja, kama ni mahospitali wanalivunja, kama ni nyumba yako labda wana wasiwasi nayo, wanakuja wanavunja, wanasema hapa kuna mahandaki ya Hamas wakiwa wanajificha. Ni kweli sio kweli, hakuna anayejua. Lakini mara nyingi Israeli akisema vile na ikifanya uchunguzi sana, hakuna kitu kinapatikana. So inaonekana kama ni mambo tu ya vita ambayo Israeli anafanya kwa kukolezea vita, akiwa anasema bwana, mimi nafanya hivi kwa sababu ya kulinda usalama wa watu wote. Hamas wanajificha humu ili wanajitokeza kisirisiri na kuja kufanya uhalifu. Habari yetu ya pili ni hii mili unaona Hamas wameitoa mili ya mwisho iliyobakia kule kwao, wakiwa wanaituma kule kwa Israeli. Wanadai tumemaliza mili yote. Hamas wamesema mili iliyobakia ndio hiyo yote tunaitoa, hakuna mili huku kwetu iliyobakia, na Israeli tunapa mili yake yote iliyokuwa ipo huku kwetu. Cha ajabu sasa kinatokea, kama Israeli bado naye anadai hii mili sio yetu, kwa sababu mili kila ikipelekwa kule Israeli anairudisha. Anadai hii mili sio ya kwetu, hawa ni wa Palestine. Na ni kweli, kwa sababu kuna wakati nyumba zinaanguka, nyumba zikishaanguka mlikuwa mna watu wanakufia mle ndani, kama ni kweli ni mateka au ni watu raia kawaida walikuwa wanaishi, wakishaangukiwa na ile nyumba watoto wanakufa kule chini. Sasa kwenye kutoa, unatoa tu ule mwili, huwezi jua sasa mwingine labda kasagika, mwingine ni hivi, mwingine ni mifupa tu. Sasa sio mchezo, miaka miwili mtu kama yupo chini kule kwenye mamawe yale au kwenye mle mjengo au kwenye lile shimo, kuja kumtoa huwezi ukamtoa ukamtambua huyu ni nani ni nani, mpaka vipimo vifanyike tena ndio utamjua ni nani na yupo vipi na yupo vipi. Lakini mili mingi inayopelekwa kule kwa Israeli, Israeli wanairudi, sio mili yetu ambaye tulikuwa tunajua, sio wale mlowateka wala sio wanajeshi wetu, kwa sababu kila wakifanya uchunguzi mili mingine inaonyesha sio ya kwao. Lakini Hamas anadai hiyo ndio mili yenu, ndio tunawatumia. Okay, tuende kwenye habari yetu nyingine. Habari yetu nyingine ni jeshi la Israeli likitangaza rasmi likisema bwana, Hamas wanavunja sheria. Mpaka imefika Netanyahu ameita mkutano wa haraka ili aongelee kuhusu hiyo. Mnaona wanasema, unaona hizo fence hapo ndio za Hamas, wanajaribu kufanya tena mambo mengine, wanajaribu kufanya mambo mengine, wanakeuka tulivyopanga masharti na kila tulivyosaini mikataba ya usalama wa pande zote mbili, lakini Hamas wanajitoa. No, anamtumia habari Rais Donald Trump. Netanyahu anamtumia habari Rais Donald Trump kumwambia bwana, hebu ongea nao Hamas, wafanye juu na chini, watupe mili yetu na waache kutuchokoza chokoza, waache kutuchokoza chokoza, au la sio hivyo nitatuma jeshi langu. Anaosema hivyo ni Prime Minister Netanyahu akiwa anamwambia Rais Donald Trump. Lakini Rais Donald Trump bado naye anamesimamia pale pale, anapigia ule msumari wa kusema bwana, mimi niko tayari kwa vyovyote kusupport Israeli ili nijue kila kitu kinaenda kinavyohitajika, na Hamas lazima wafanye juu na chini, wajidisarm, yani wasimamishe mambo ya kujihami sasa hivi na watoe silaha zote walizokuwa nazo, watoe silaha zote, waweke silaha chini, wanyanyue mikono juu, wasalime amri, sisi tutawaacha. La sio kama sio hivyo, Sisi kibarua chetu kitaendelea. Ukiangalia habari nyingine iliyotokea kule Marekani sasa hivi kuhusu Rais Donald Trump. Rais Donald Trump, watu wanapigana vita kweli kuhusu yeye, kuhusu hilo jina la King, kujiita mfalme. Wanasema mfalme sio Donald Trump. Kwa nini wanakataa kusema Donald Trump sio mfalme wakati yeye ajiite au asijiite au aitwe na watu wengine vovote itakavyokuwa? Wanasema huwezi ukawa king na huwezi ukaitwa king kwa sababu hakuna chochote ulichokifanya. Sisi tunaweza tukasema umefanya kitu fulani ndio una haki ya kuitwa king, lakini yeye anadai yeye mwenyewe, anasema yeye analeta amani kokote kutakapokuwa na vita, analeta amani. Na mimi na wewe tukaangalia katika amani sasa hivi inaoenda, unajua nchi nyingi sasa hivi zipo kwenye vita. Ukiangalia kule Gaza kuna vita, ukienda kule Russia and Ukraine kuna vita, ukienda kule Iran kuna vita, ukienda kule Lebanon kuna vita, ile ya Syria kule ni nyingine, vita zipo nyingi sana. Kule Yemen wale Houthis kuna yani vita zipo kila sehemu. Ukienda kule Sudan kuna vita. Lakini vita ambazo zinazoangaliwa sasa hivi na watu wanazoziongelea ni hizi za Israeli na Palestine. Vita ya Israeli na Palestine ndizo zilizoshika dunia nzima. Kwa sababu gani? Miaka miwili wanapigana, hakuna chakula, hakuna makazi, hakuna chochote. Watu wanakufa, watu hawana makao mazuri, watu hawana sehemu za kwenda kutafuta madawa, hawana sehemu zozote wanaweza wakajitoa kiafya. Lakini kibaya kinachotokea cha mwisho ni pale Moja Mataifa wakiwa wanawaangalia. Lakini sasa hivi tunashukuru amani imerudi, kila sehemu pamekuwa pako sawa, na tunategemea nchi nyingine zote zitakazokuwa na vita, kwa mfano kama Sudan, Ukraine na Russia na nchi nyinginezo zote duniani zilizokuwepo na vita. Tunasema Moja Mataifa, United Nation, afanye juu na chini, wakae watu wajadili, vita zimalizwe, kwa sababu vita zikienda hivi hakuna faida pande zote mbili, anayepigana na anayepigwa na anayeangalia na anayesikiliza, kote kote inakuwa inaleta shida. Haileti shida tu kwa wale wapo kwenye vita, hata wale pembeni mwao waliokuwa hapo kwenye vita nao wanapata shida. Habari yetu nyingine ya mwisho ni Iran anapima missile zake. Amekuwa anaongelea kwenye redio yao, kwenye TV yao ya pale Iran, wakiwa wanasema tunapima silaha zetu zote zinafanya kazi vizuri au zinataka ukaribisho, tukaribishe vitu vingine, kama kuna vitu vimeharibika au kuna vitu vinatakiwa viongezewe. Unaweza ukajiuliza kwa nini Iran naye anapima, kuna kitu gani na anataka afanye nini? Kwa nini anapima silaha zake? Huwa Iran yupo kwenye shida, lakini haonekani kama ni mtu mwenye shida. Ana shida sana dunia nzima sasa hivi. Hizi nchi nyingine zimewawekea vikwazo vya kusema bwana, hamwezi mkatumia hivi vitu, hamwezi mkafanya hivi. Wamekatazwa usafiri, wamekatazwa elimu za nje, wamekatazwa kila kitu. Lakini Iran wanasema sisi tunajitegemea, hizo zote hatuna wasiwasi nazo na tunaweza tukazimudu. Wanadai kuwa wanaweza kazimudu chochote kitakachotokea baada ya sasa hivi, kiwe kikubwa au kidogo, wanakiweza, kwa sababu ni watu ambao wanasema sisi tupo kijeshi kabisa, sisi sio kama kiraia, tupo kijeshi kiuzaidi sana na kiundani. Mtu yoyote atakayetuvamia au atakayefanya chochote, sisi tuko tayari kupambana naye. Na ni kweli Iran anajaribu kwa pande zake zote ili awavunje maadui zake, iwe upande wa Hamas, iwe upande wa Iran, iwe upande wa kule Lebanon, kote anajaribu pande zote ili ashindane na maadui zake. Lakini nguvu zote zinatoka kwa nani? Israeli anazitumia sana. Unajua kuna huyu beberu yuko hapa. Kama kawaida, Marekani ndiye kila kitu katika hizi vita zote zinazoendelea. Yeye ndio baba, yeye ndio msimamizi wa kila aina ya vita sasa hivi inayotokea, kwa sababu yeye ndiye mwenye uwezo wa kusimamisha au wa kuendeleza. Akisema anataka kuendeleza vita, inaweza ikaendelea kwa muda mrefu, na akisema anataka kuisimamisha, anaweza kuisimamisha kwa muda mchache sana. Lakini kusimamisha na kuendeleza inatokana na mtu unayekabiliana. Kikawaida, kama upo kwenye vita, tegemea pande zote mbili, wewe unayerusha ngumi na yule anayekurushia ngumi. Mtakuwa kila mtu utapatwa na majeruhi kiasi gani na utamjeruhi kiasi gani.
Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike na kushare video zetu kwa video nyingi zijazo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.